Bado hakujapoa ndani ya NCCR-Mageuzi, ndivyo unavyoweza kutafsiri, na hii ni baada ya upande unaomuunga mkono James Mbatia aliyefukuzwa wanachama kudai baadhi ya wajumbe wa mkutano mkuu ulioketi Septemba 24 hawakuwa halali.
Tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu kwa muda mfupi, lakini tunaamini mnatumia kalamu zenu vizuri katika kuhabarisha umma wa Watanzania.
Mkutano huu uliofanyika jijini Dodoma uliazimia kwa kauli moja kumvua wanachama aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Taifa Mbatia pamoja na kumvua uongozi makamu mwenyekiti wa chama hicho Angelina Rutairwa.
Na kwa ufupi sana, wale ambao watapenda kusikiliza, kwa sababu ni miaka 25 ya maadhimisho ya kifo cha Mwalimu Nyerere, basi tutaplay sana kwa ajili yenu kwa dakika fupi sana katika kumkaribisha na kusikiliza ujumbe wake.
Walifika uamuzi huo baada ya makamu mwenyekiti wa chama hicho Zanzibar Haji Ambari Hassan kutaja tuhuma 7 zinazomkabili Mbatia na tuhuma 2 za Angelina. Miongoni mwa tuhuma hizo Mbatia ni kuuza mali za chama ikiwemo mashamba na nyumba katika maeneo mbalimbali. Hata hivyo, Ambari alidai licha ya viongozi hao kupelekwa katika mashtaka yao na kutakiwa kujibu ndani ya siku 14 kama katiba yao inavyowataka, hawakujibu. Leo Jumatano Oktoba 26, 2022, mkuu wa idara ya uenezi na mawasiliano kwa umma upande wa Mbatia Edward Simbeye amedai kwa mujibu wa rejista hai ya NCCR-Mageuzi iliyopo kwa afisa msajili wa vyama vya siasa kusajiliwa Machi 2 mwaka huu, ina wajumbe halali 264 wa mkutano huo.
Asanteni. Ujumbe huu ni mahususi kwa ajili ya mazungumzo ambayo tulitamani kuyafikisha kwenu siku ya leo na Watanzania wote wapate habari tunayo. Asanteni. Ujumbe huu ni mahususi kwa ajili ya mazungumzo ambayo tulitamani kuyafikisha kwenu siku ya leo na Watanzania wote wapate habari tunayotaka kuizungumza na kuifikisha kwenu kwa vyombo vyenu siku ya leo. Ndugu wanahabari, tunawashukuru kwa kuitikia wito wetu na tunaomba mtusaidie kufikisha ujumbe wetu sisi wana NCCR-Mageuzi kwa Watanzania wenzetu wote ndani na nje ya nchi. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 kifungu kidogo cha 8a kifungu kidogo cha kwanza pamoja na cha pili pamoja na kifungu cha 8c kifungu kidogo cha kwanza, rejista hai ya wanachama wa chama chochote cha siasa inapaswa kufikishwa kwa msajili wa vyama vya siasa. Ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu tulipokea barua kutoka kwa msajili wa vyama vya siasa ikitutaka kufikisha rejista ya wanachama wa chama chetu pamoja na viongozi wakuu kwenye ofisi yake ili wasajiliwe, na hii ni kwa mujibu wa sheria. Barua ya msajili wa vyama vya siasa hii hapa, kwa mujibu wa sheria kwamba lazima tufikishe rejista ya viongozi wakuu, rejista ya viongozi wa mkutano mkuu pamoja na halmashauri kuu kwake tarehe 7 mwezi Februari. Na ndugu wanahabari na ndugu wa Tanzania, tulifikisha rejista ya viongozi wetu na wajumbe wa mkutano mkuu pamoja na halmashauri kuu kwa msajili wa vyama vya siasa tarehe 2 mwezi Machi. Email ya mapokezi ya rejista ya wanachama kwenda kwa msajili wa vyama vya siasa ni hii hapa. Na wanachama ama viongozi ama wajumbe wa mkutano mkuu na halmashauri kuu tuliowafikisha majina yao haya. Hii ni rejista ya wajumbe wa halmashauri kuu, wako 84. 84 ilipokelewa na ilisainiwa hii hapa. Tukafikisha pia rejista ya viongozi ama wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hii hapa tarehe 2 mwezi Machi. Hawa ndio wajumbe halali wa mikutano hii miwili niliyoyataja ambao wamesajiliwa kwa msajili wa vyama vya siasa kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa sura namba 258 na kifungu kidogo cha 8a na pamoja na kifungu cha 8c kifungu kidogo cha kwanza. Ndugu wanahabari, tarehe 24 mwezi Septemba kuna kikao kilichofanyika Dodoma kwa kutumia jina la mkutano mkuu wa NCCR-Mageuzi. Kikao hicho kimesababisha kuwepo taarifa zinazokinzana kuhusu hali halisi ndani ya chama chetu kwa sasa, ikiwemo maswali mengi kutoka kwa wajumbe halali wa mkutano mkuu ambao hawakualikwa na hawakuhudhuria kikao hicho. Hivyo basi, kwa kuonyesha ubatili wa kikao kile, ndugu wanahabari, nimewawekea mahudhurio ama table inayoonyesha wajumbe walioshiriki kikao hicho.